Mgeni wetu ambaye ni Dufla Diridon. Unajua Dufla ni msanii ambaye amekuwa mfano mwema sana kwa vijana wengi ambao ni wapambanaji.
Yeah.
Kama nilivyokuambia kwamba ni muhimu katika maisha kuwa mtu ambaye unajituma, unakuwa na dream. It doesn't matter where you come from, it doesn't matter what you do. Huyu ni jamaa ambaye alikuwa anapiga hustle, alikuwa mchunga ng'ombe. Kama alivyowahi kuelezea hapa kwenye mseto, alikuwa anakunywa damu ya ng'ombe, right? Piga mshale, ulikuwa unakunywa damu?
Of course, ni part of the culture.
Eh? Part of culture ya wa Turkana, wa Samburu, wa Masai, lazima upige nini, unapiga kwenye shingo.
Masambo, oh yeah, all those, yeah, the Nilotes. Unapiga kwenye shingo hapa, unakunywa, lakini ng'ombe haikufi. Bado itaendelea kusurvive.
Oh, sasa how do you stop the bleeding ya ng'ombe?
Oh,
Kuchoma, unachoma.
So ukishamnini tena unachoma.
Unamchoma yeye kidogo alafu inaganda alafu ina siku
Inaganda.
eh, interesting.
mbili tu alafu anakuwa sawa.
Ngoja, na unakunywa damu kabisa mpaka unashiba.
Of course, ai, zade.
Ni tamu.
Sana.
Eh?
Zaidi.
Ngoja, wewe sasa hizi unaweza kunywa damu ya ng'ombe?
Of course, kuchinja hata mbuzi hapa sina kawaida tu. Kuna video niliekelea siku nyingine kwenye internet, lakini Instagram walileta shida sana kwa sababu nilikuwa nakunywa.
Ukichinja unachinja kama eh.
Wakasema sijui tuna violate hiyo no.
Animal rights. Community guidelines.
Lakini after some time walirudisha kwa sababu si mimi walinitumia message nika reply nikamwambia hii ni part of my culture. Karudishwa tu tena video.
Ukinywa damu ya mbuzi.
Tulikuwa tumetembea Narok. Tukaenda kuna rafiki yetu fulani alitu invite Narok, akatuchinjia mbuzi.
Eh.
So hiyo time tukichinja mbuzi ndo nikachukua hiyo damu nikakunywa. Nani akakuwa akanirecord, KRG akawa amenirecord video.
Damu unaipiga hivi ina taste mambo gani haya?
Vizi anashangaa mambo gani haya?
Okay, so, okay, no.
Amezoea pilau hivi.
Eh, mimi
Ah, si ati ni taste ya pilau ama nini.
unaweka chumvi ama hivyo hivyo?
Ah, unaweza weka chumvi ukitaka but si lazima. Si lazima. Kwanza ikiwa hivyo moto ndio safi.
Eh,
Okay.
Yeah.
So growing up kama mchunga ng'ombe, growing up doing all that, ili kufunza kitu gani ambacho sasa hivi unaweza sema kwamba imekusaidia kwenye life yako na unapokutana na changamoto?
I think hiyo life ya kukua mse kutoka huko kuchunga ng'ombe na nini imeniweka hiyo tough skin, hiyo niligrowisha hiyo tough skin kwa sababu huko maisha si rahisi, unajua. It's not easy. And coming from that culture na kukuja Nairobi kuanza kwenda na different culture na different vibe. Kuna transition big sana hapo.
Very true.
But for me I think ilinisaidia sana cause unajua Nairobi si mchezo pia.
Yeah, Nairobi is a tough.
It's a tough, ni mahali hatari.
very.
So lazima ukuwe umejipanga, lazima ukuwe na hiyo tough skin na ujue kuna time ni kuzuri, kuna time si kuzuri.
Siku nzuri, yeah.
Yeah. So I think hiyo ilinisaidia sana from coming from that place na kuja Nairobi, hiyo transition na kuja Nairobi sasa hata nikiona kwa ngori aje Nairobi na feel tu bado.
Yeah.
It's not like huwezi, na feel tu bado.
Oh, ile ngumu, magumu uliyopitia huko.
Bado hata yani so hata kuna kitu ngumu hapo, unaona tu okay ni ngumu lakini najua tu nitatoboa.
Yeah.
You have that feeling of I'll make it.
Okay. Tumezoea kihulka na kwa kuona hata kuona kwenye vyombo vya habari kwamba watoto wengi, vijana wengi pia wanaotokea katika kaunti hiyo na katika maeneo hayo ambao ni wachunga ng'ombe huwa wanamiliki bunduki.
Yeah.
Wewe ushai kushika bunduki
Yeah. Kushika bunduki nimeshika kitambo.
yako ama?
Ah, no, not si yangu. Kumiliki, unajua mimi kitu imenisaidia unajua hiyo kuwa na bunduki kule it's not like, how do I put it? Si kumiliki bunduki is not like the thing. The thing is the security of yourself. Unaweza kuwa umemiliki bunduki na hata ikusaidii. So the thing juu mimi pia time mimi nilikuwa na grow, my mom and my parents, my dad alikuwa one of the wazee wa kijiji, wale wazee wa reservice.
Oh. Reservist.
So babangu alikuwa na bunduki.
Uh-huh.
So na huko hiyo time si kama sahi. Hiyo time kulikuwa very tough design. Kama hauna silaha yote ile ya kuku take care, either you become a poor, kuna kuwa the, yani wewe ndio maskini wa mwisho ama unakufa. You lose your life. So owning a weapon was not more than just having it. Ilikuwa you're protecting lives, you're protecting your properties, kwa sababu bila hiyo wewe utakasikizia ni noma.
Your property.
Yeah.
Ushaifyatua, ushaishika yani ukamwambia babako hebu nifundishe acha nifyatue.
Yeah, of course nimeshashika kwa sababu no, coming from the, no, Zade, coming from that side it's a must.
Usiogope kuongea, hakuna mtu atakushika. Unajua Dufla una panic. Eh?
Coming from that place, huh, it's a must.
Samburu County.
Samburu County, Turkana County,
Yeah, from mimi nimetoka Baragoi. Baragoi mimi.
Watu wa Baragoi hotspot.
Baragoi.
Baragoi.
We.
Baragoi hapo ni bunduki yani?
We, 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 we.
But sasa nashukuru serikali imefanya kitu kwa sababu I went back there recently and watu wameanza ku welcome hiyo idea ya si lazima nikuwe na bunduki nikuwe safe. You see?
Ah, lakini kitambo ilikuwa hivyo.
So kitambo ilikuwa ni standard.
Wewe ukigrow up, yani ilikuwa hali ilikuwa hivyo.
Mimi grow up, yes. Ilikuwa hivyo. Either wewe ni tough on the arrows ama wewe ni tough on kwa gun.
Na je, kwa mshale ulikuwa uko sawa?
Sasa mshale ndio ilikuwa mambo yangu.
Eh?
Hiyo ndio ilikuwa mambo yangu.
We.
Wewe ukipewa mshale saa hizi watu wanapata tabu.
Ai, hata si, by the way, I didn't need the nini, bunduki.
Eh.
Wewe ni mtu wa mshale.
Because unajua bunduki ni sound, ni sauti. Na sauti mtu anaweza kukumonitor where you are.
O ile papa anajua yule pale.
Unajua, anajua ile side. Sasa anaweza rusha hata kama 100, anaweza kupiga hata risasi 100 hapo na one of inaweza kukupata.
Ule ikupate.
But arrows ni slide pole pole tu cha. Alafu unajua sasa hizo arrows za huko zilikuwa zimewekwa hiyo sumu ya unajikuna like, lakini ukufi, unajikuna mpaka unapoteza fahamu.
Sumu. Fahamu.
So unakuwa unasikia itchy sana.
Sumu ya nini?
Kuna mzee tu alikuwa anaweka, ni miti tu, ni mamiti tu, miti.
Wanatengeneza.
Wanachemsha na zinawekwa. So ukigusa tu bado tu imekugwara tu kidogo tu, hata isi lazima ikudunge kugwara tu. It's done. Ni wewe tumemalizana mambo yako, wewe utajikuna mpaka uende nyumbani. So you won't concentrate to what you are doing. It will change ya inafanya unakuwa confused.
Kwa hivyo wewe mshale umerusha sana.
Mshale naye, that is, hiyo ndo ilikuwa one of my favorite because ni safe na hakuna mtu anajua mahali unakujia.
We. The worst thing ambayo ushaipatana nao ukiwa unachunga ng'ombe ama hiyo enzi hiyo ukiwa kwenye msitu Baragoi.
Na upande magazini.
The worst ni kuna wase walikuja ku attack village yetu.
Worst experience.
Na tulikuwa tumekaa hapo kama one week. Umenielewa? Hatukuwa tumekaa sana. So hatuko tu pia familia na vile huko kuko, unaona? So they came usiku, walikuja around kama saa 9 hivi, saa 9 asubuhi asubuhi. Morning hours. Walikuwa wanapiga kila kitu, risasi kila kitu.
Oh.
Hata ng'ombe
Anything. Anything tu ina move and ina distract. Anything.
What?
So una imagine hiyo kitu. Ushasikia risasi mpaka sasa usikii. Unasikia tu tii masikio.
Mm.
Masikio sasa inaanza ku
walishambulia.
So
How did you survive?
How old are you?
How old were you?
nilikuwa kama 14 years.
Ulisurvive hapo? Ulitokaje?
Si sasa unajua uzuri huko sisi vijana as men wanakuwaga na kitu moja. Sisi hatulali, si lazima tulale kwa nyumba hapo sisi wote. So huwezi tupata sisi wote ati mahali moja. Ati tuko ati kama hii ni kwetu ati sasa wote tuko hapo ndani. No. Kuna wasela, yani watu utapata hapo maybe ni mama na wasichana.
Wasichana.
Wazee, me, my dad, my brothers, cousins wangu, tuko tu.
So mlikuwa wewe ulisurvive aje?
Mimi si nilikuwa kando. Sasa unajua sisi hatuko wao walikuwa wanatu attack lakini sisi hatu attack. So amjibu.
Hamjibu.
So wanashangaa, kunaendaje?
Hatuna watu.
Sasa mimi kitu nilikuwa na protect ni gate ya ng'ombe. Unaona ile pale kwa gate ile. Alafu unajua sasa gate zetu ni zile za
Ngoja turudi utuambie hiyo story. We!
Moto.
Ambayo inahusiana na Mshale Boy halisi.
Mshale boy.
Anyway, tunazungumza kuhusiana na Dufla ambaye alikulia katika maeneo ya Baragoi kule, amekulia katika maisha ambayo yalimtengeneza na kumfanya kuwa Dufla ambaye unamwona hapa. When he was young growing up alikuwa ni jamaa ambaye yuko vizuri sana kwenye kutumia mishale. Yeye alikuwa bunduki, sio mambo yake. Lakini katika kuchunga ng'ombe nini na nini alikuwa mtu wa mishale. One of his weirdest ama toughest experiences ni wakati ambapo walivamiwa na majangili tuseme, ambao walikuwa wanakuja kuiba mali, sio?
Yeah.
Walikuwa wanakuja kuiba mali. So uliponeaje? Ulisema kwamba ulikuwa uko mbali wewe na
Hatuko mbali, hatuko like around the house, eh? Because unajua Zade, kwa situation kama hiyo, first thing first ni kitu tuna protect hapo ni ng'ombe kwanza.
Oh, ng'ombe kwanza.
Ng'ombe ndio inakuja kwanza.
Sio binadamu.
Ng'ombe kwanza because kwani watu wanakujia nini? Si wanakujia ng'ombe.
Oh, lazima mui protect.
Sasa sisi ndio tulikuwa tunatake action. So mimi I made sure like the mahali mimi niko na mahali mlango ya the door gate ya wanyama mali. So just sasa sisi hufunga wanyama na miti.
Ndio.
Tunachonga miti nyingi tunaweka, tunaziweka. It's not like huwezi fungua mara moja. Lazima uzitoe moja baada ya nyingine, baada ya nyingine.
Mm.
So kuna time hapo.
Aha.
So na kuna hiyo distraction lazima ukileta. Lazima na sasa nakwambia hapo ndo arrows zinafanya kazi vizuri.
Wakati watu wanakuja wanapojaribu kufungua.
Fungua. Kwa sababu pale nikishaguza mmoja wenyu, kwanza nyinyi wengine mnahepa kwanza.
Sababu sasa muelewi kunaendaje.
Na hamjui alirusha yuko wapi.
Yuko wapi? So silently tu ta, unasikia tu mtu ameanza, mwenzenu ameanza tu kupiga nduru.
Kwa sababu ni silent.
Na ako tu kona anasema
Ikimpata kwenye tumbo bahati yake mbaya. Ikimpata kwenye
sisi kwenye ikimpata kwa mkono sawa, lakini mimi tu nataka tu imgware. Hiyo tu kitu mimi nataka, si lazima nataka kumuua manini. Nataka tu kumgwara tu kumtoa kwa hiyo, kumdistract. So pale inakuwa ni ukiguza mmoja wengine wanatapakaa kwanza. So unaona tulifaulu kwa sababu tuliwalemea, kwa sababu sasa unajua walitoa ng'ombe zika walizitoa, lakini sasa hawakuwa na hiyo time ya kuzipeleka one side.
So siku hiyo mlifaulu vipi?
Unajua sasa ile hawakuwa na hiyo time.
Oh, kwa sababu pia mnawashambulia.
Kwa sababu pia sisi sasa ikafika mahali sasa sisi tukaanza kuwalemea sasa.
Mm.
Mishale ziko, wengine wanapiga risasi, wengine so unaona wakakuwa confused, na pia ng'ombe zikakuwa confused, zikakuwa zina hepa, zinatoroka. Zingine zinaenda hii side, zingine, so hawana hiyo concentration ya kuzipeleka the same side. So alienda kama na round kama ng'ombe kama 20 hapo. 20. Lakini walikuwa wabebe almost 600
Ng'ombe 20 ni nini?
We.
cows.
We.
We.
So imagine tulisave ng'ombe ngapi?
Ni wengi sana.
We.
Na bado live tukasave live kwa sababu hawa jamaa walikuwa na hawakuwa na mchezo.
Ah. We.
They were serious.
That's the Dufla that you didn't know. The Dufla ambaye aligrow up, baadaye alikuja kwa sababu ana talent ya kuimba, alikuja akajitokeza pale maeneo ya kunaitwa Marmanet.
Dufla Mshale.
Marmanet, yeah.
Pale kwenye maeneo ya Marmanet ndio tulimgundua.
Nice.
Yaani nilikuwa nimepanda kwenye jukwaa nakumbuka, na wakati ambapo nilikuwa natafuta mtu ambaye atapanda kwenye jukwaa, aliinua mkono juu na nikamuita akaja jukwaani, the rest is history.
Mm-hmm.
Sasa hizi yuko hapa kama one of the finest dancehall artists in Africa.
In this country now.
Ngoma yake ilikuwa inapigwa pale ni Jamaica kama ni wapi pale? Nchi gani ile ya Caribbean?
Kuna ile island inaitwa Fiji. Fiji. It's one of the biggest.
Mm.
Hata Caterpillar sasa bado is one of the biggest. Hata revenue za YouTube zinatoka huko nyingi, Fiji.
Nice.
Fiji, yes, South America huko. Yaani zinalia kule. So wale wako kwa dancehall.
Superstar.
Dancehall ndio vibe yao.
Sana deep.
Yeah.
Alafu wewe uliendana nao.
Yeah.
I say. So ni mwanamuziki ambaye anatajika na naamini kwamba ataenda mbali zaidi.
Awesome.
Leo amekuja hapa na ujio mpya. Najua kuna vitu ambavyo labda ungependa kujua kutoka kwa Dufla, atakuwa anakupatia fursa ya kuweza kufahamu tukija katika awamu ya tatu ambapo pia atakuwa anatambulisha kazi yake mpya. Ni bonge la goma amefanya na Masauti, so usiende mbali.
Mm-hmm.
Tukajua yalojiri kwenye muktasari, but kumbuka tuna 5000 kwenye mseto.
Nimeshukuru sana.
Dufla unamfahamu
Sana sana. Kutoka kitambo.
eh? Ushaikutana naye kabla?
Na hapa ndo mara ya kwanza nakutana naye.
Leo mara ya kwanza unakutana naye. Kitu gani ambacho ukisikia tu Dufla vitu ambavyo vinakuja kichwani huwa ni kama nini?
Dufla like midundo fulani kali kali. Nang'ang'ana mina you see once that's that banger ilikuwa, yeah, once I hear Dufla, hiyo ndo beat nakuja tu kwa kichwa.
Ah, amazing. Story gani ambayo ushaisikia, tetesi gani ambayo ushaisikia nzuri ama mbaya kumhusu Dufla?
Haina tempo yeah. Ah, hapana. Sijaisikia mbaya. Kuna msee fulani niliipatana akasema shaipatana Dufla ni msee humble tu mcool. Yeah, I think pia ndo nimemuona na amecool tu hana maneno.
That's good.
Ameishi ni mzee wa mishale lakini ni humble.
Ndo nasikia.
Ni humble. Anarusha mishale but ni humble.
Very. Eh.
Unajua eh?
Msee ndo nimesikia ni mbaya sana. Anafaa yeye ndo anafaa kuitwa Aro.
Aya.
Aro sasa.
Una any question kwake?
Kwa vile sana nimepatana naye hivi eh?
Anything ambayo ungetaka kujua kumhusu yeye?
Yeah, kutoka kumuse.
Wewe ni msanii ambaye unaibuka na unakuja vizuri, yeye ni msanii ambaye amebobea.
I think yeye ni msanii amekuwa kwenye industry for long. I think the kitu yenye naweza ask ni ile kukuu karibu sasa nayo, you see. Tukue na ni guide, you see. And ikitokea tumefanya kitu na yeye najua itafanya poa sana.
Sawa, hiyo ni fursa ikijitokeza.
Yeah, ikijitokeza.
Nasema kitu gani ambacho ungependa kujua ambacho hujui labda ungependa kumuuliza?
Ningependa kujua eh.
Yuko hapa, muulize anything whatsoever.
Yeah, kitu nilikuwa ningependa kumuuliza na mbona hujai jaribu kuchange music yako, sababu kuna wasanii wengi unaona anaanza kama ni dancehall kidogo kidogo anaona ni kama vitu haziendi hivi amechange.
Anaingia kwenye uimbaji mara hip hop.
Yeah, so yeye amestick like kwa ile mdundo wake alianza nao bado ako nao, so ningependa kukuuliza like inakuwaje hivyo?
It's a good question. I think ni unajua kila mtu ana vibe yake. Hata kama nikitoka kwa dancehall kidogo ukisikia bado kuna hiyo identity lazima ukuwe naye. Kwa sababu pia sio mimi naamua, ni vile tu that is my style, ni style yangu ya muziki. So and I'm easy to express myself kupitia hiyo style. So that's why unaona nimebaki hapo.
Nikitoka natoka kidogo, lakini bado na sound ule tu Dufla, unaona juu because that's my style. Yeah.
Dufla Diligon, kuna kipindi ulikuwa gumzo sana, oh, mara unamtaka Anerlisa,
Yeah.
unamwaga yani mara unamwaga machozi.
Mapenzi.
Ngoja, ile ilikuwa nini? Kwamba huyu Anerlisa kweli ulikuwa umemshobokea?
Au.
Maanake alikutupia nje. What was it?
Kutupia nje ndio haja kunipuuza.
Ni alikupuza.
Tuliamua tu kutoa mambo online. Listen, mzade, tuliamua
Wewe.
Really?
tu kutoa mambo online tuanze kudeal naye kwa ground.
Oh.
Si sasa si lazima mzazi ajue tunaongea na Anerlisa ama si lazima sijui nani mwingine ajue. Ni tuko tukaamua tu kutoa mambo kwenye online tuanze kudeal na mambo kwa ground.
So mlipatana.
So wewe mlipatana kipo ama hakipo ama
Of course. Tumepatana State House mara kama 4.
hey, babu mbona unajipandisha sana State House? Wewe ulienda kufanya nini State House?
Zade.
Aliko State House, ni ukweli, anapita pale State House.
Ah, nenda mara moja, saa nne gani?
Eh.
Zade nimeenda mara kadhaa, nimeenda hata nimeenda kuandika nyimbo ya ambayo itafanywa.
Sawa, mli bump into each other State House. Sio
No, si bump.
It was not a
kwamba mlienda.
No.
date. Your own date.
Haya, tukapata hiyo ndio ilikuwa kwanza tukipatana ya kwanza ilikuwa State House. Tukafanya tukapanga sasa mambo yetu sasa ya nje. So but kitu nilitry kudo ndio maana nilinyamaza about your story. Ilifika mahali akafeel ni kama yeye anapigwa sana kwa vita online kwa sababu ya hiyo story yangu. So akaniambia mimi ni stop kumpost online. Kama mimi nataka kumuongelesha, I talk to her.
Alikwambia hivyo kwa kinywa chake?
Yes. Nitoke online nikuje nije sasa nimuongeleshe one on one.
So alikubali wito wako?
Of course, huwezi kukubali, unajua
Alikubali wito kwamba alikubali kwamba uliposema na wewe unamtaka kimapenzi.
of course.
Alikubali?
Zade kukubali ni kwanza mtu kukotaka kuconverse na wewe. Of course.
Alikubali ama hakubali? So yupo kwenye wewe ni mpenzi wako sasa hivi.
Si mpenzi wangu, siwezi sema ni mpenzi wangu ule.
Ndio hapo sasa alikataa.
Niko kwenye process.
Boy child.
Aliwekea masharti gani?
Masharti gani? Hakuna masharti ndugu yangu, mimi ndio tunatesa sasa. Unajua mzade nilisema nimetoa maneno online nikaeka sasa mambo.
Yeah. The last time umemwona ni?
Maybe
Sio maybe, sema tu lini.
3 weeks, 3 weeks, 3 weeks,
3 weeks ago.
3
3 weeks ago.
Mtu ambaye unamtaka ulimwona 3 weeks ago.
weeks ago. Ajaribu.
Unajua Zade, kuonana kila siku si mapenzi kila siku.
Huwa anajibu message zako?
Kuonana si lazima.
Ngoja, anajibu message zako.
Of course.
Una namba yake ya simu?
Standard. Zade, hiyo ni swali gani unaniuliza? Sio ni direct. Si lazima nikuonyeshe.
Unaweza kuwa una namba ya PA.
Ah.
Zade, hapana bwana.
Eh?
Hapana.
Kwa hivyo ndoto zako za kumpata mpenzi wako unaona kwamba ziko na asilimia ngapi?
Zinatimia vipi?
Zitatimia lazima. Yeah.
Mbona unasema lazima?
Kwa sababu na feel, I can feel it.
Vibe yake inakuwa vibe gani?
Unajua ule ni dem mature, ule si dem ati anapatikana kila dakika, ati kila siku unampigia tu unasema nakupata. So ni mtu ako busy pia na vitu zake, na pia mimi nimekuwa na shughuli za vitu zangu. So ni ile when necessary. When we have planned. Unajua ni plan, si
Ushaenda date naye? Wewe na yeye yani mko peke yenu? Sure.
tujawahi.
Hujawahi.
Yes.
Wish you all the best.
Lakini lazima tutaenda.
Tutaenda.
Hiyo lazima nitaonyesha hiyo. Ndio
I love the attitude.
I love the attitude.
Hey, the attitude.
Ngoja, unampenda Anerlisa ama unapenda pesa zake ama unapenda maumbile yake?
Sasa
Ama nini unapenda?
napenda tu vile yuko, napenda vile wewe ujibeba, like she's a mature woman, alafu apart from that she's an hardworking woman, unaona?
Very hard working.
Mambo ya pesa, mimi pia niko na pesa zangu.
Okay.
Pesa si mimi niko na zangu. So pesa zake ni zake.
O, zako ni zako.
So no, zangu ni zetu.
Je, ni kweli eh?
Well,
Okay.
Ngoja.
good one.
Eh?
Where the girl child?
Zako ni?
Makofi kwa Dufla.
Zetu vile.
Oh, zako
Thank you.
It's true.
okay.
That is what ladies want to hear.
Sawa. Is it that's what they do.
Yeah.
Is it true that ulikata nywele kwa sababu yake? Ulikata, ulikuwa locks zako zile.
Okay, apart from kukata nywele, si kukata kwa sababu it was not like the intention ati ya kukata nywele ni yeye, but I knew huo dem the kind of person anataka before even I talk to her. Before hata nianze kumapproach, I can tell huyu dem anaweza taka nikae hivi. Kwa sababu hakuna vile ninaweza kuwa ati mimi niko na madread sasa manywele kila mtu, unajua siku hizi dread imekuwa kila mtu ana dread.
So ulikata kwa ajili yake ama ukata kwa ajili yake?
Nilikata kwa ajili yake pia nikae decent for me myself, nikae decent kwa sababu ile alikubali kabisa.
Ili akukubali. Oh, kwa hivyo ulikata ili akukubali kwa sababu uliona dalili kwamba hapendi.
Boy child.
Ni kweli?
Yes.
Alikuwa hapendi.
Hapendi story ya dread.
Ulijuaje hapendi?
See, I can tell.
Lilizia.
You can tell, hakukwambia.
Hakuniambia lakini naweza kuambia ule Isaac mtu wa Madrid sijui manywele sijui hazina mpango.
Ah, okay.
Yeah.
That's good.
Dufla Diligon ana ujio wa kazi yake mpya ambao anakuja kuitambulisha.
Yes.
Hebu ambia ngoma inaitwaje, maanake baada ya jukwaa tu tunadondoka nayo.
Ngoma inaitwa Dai, DAI, tumefanya na Masauti, ni ngoma kubwa sana. Inafanya vizuri sana kwa all platforms from iTunes wapi, wase wana show love sana. So ndo nimekaa kuintroduce hiyo ngoma juu ni ngoma moto sana.
Hata usiseme.
Ni ngoma moto.
Hata sijui kama kuna mahali hiyo ngoma imechezwa zaidi ya Mseto. That's one of the biggest songs ambazo zinachezwa hapa kwenye Mseto tokea itoke.
Asante sana Zade.
And we like your vibe. Anyway, stand by for the song in a coming a few.
Asante sana Zade.